Magonjwa ambayo kwa sehemu kubwa yanasumbua maisha yetu, yanasumbua maisha ya watu wengi, yanautesa ulimwengu, nayo vile vile haijalishi chanzo chake ni nini, yawe ni magonjwa yanayotokana na vimelea, yawe ni magonjwa yanayotokana na mapepo, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Chanzo cha magonjwa yote unayoyajua wewe na usiyoyajua, kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuna sehemu inasema kwamba kama mtu hatataka kusikia neno la Mungu, kufuata mapenzi ya Mungu, hata magonjwa ambayo majina yake hayajaandikwa katika Torati, katika Biblia, atatiwa nayo juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumbe kuna magonjwa mengine ambayo yapo lakini hayajulikani majina, hatuyajui majina yake, lakini kwa sababu mtu hamtii Mungu, hafuati mapenzi ya Mungu, hataki kufuata njia za Mungu, Biblia inasema kwamba hayo nayo Mungu atamtia nayo.
Amina.
Haleluya, atamtia nayo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yatatoka wapi? Yatatoka wapi kama hayako katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, magonjwa yote unayoyajua na usiyoyajua chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Na hii pia ni kwa sababu ya kwamba kabla ya dhambi hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na laana, hakukuwa na kifo, hakukuwa na mauti, hakukuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa katika ukamilifu kabla ya dhambi, kulikuwa na ukamilifu. Haleluya.
Amina.
Kulikuwa na ukamilifu, hakukuwa na mauti, hakukuwa na kifo, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na laana, hakukuwa na uchungu wa aina yoyote katika maisha ya mwanadamu. Lakini baada ya Adam kutenda dhambi,